Na nikuulize, unajua niko na swali bwana.
Ha? Hebu nikuuliza.
Sasa unajua mimi nilikuwa nadhani huku university watu wanakalia sofa set.
Ha. Aje sasa. Hizi ndio tunakalia tunaona starehe sana. Ulikuwa umekalia hivi hata unaweza dozi vizuri sana hapa.
Starehe wapi sasa ukikalia kitu ambao?
Ai, tushazoea.
Hmm?
Eh, tushazoea.
Sasa ona mkuu.
Eh.
Primary nilienda class.
Eh.
High school nikalia kiti ya mbao.
Mm.
Sasa aje university nakalia kiti ya mbao?
Hata hiyo si kitu, hata unaweza jua mahali unaenda kuajiriwa na utakuwa unakalia mbao pia.
Ai, wacha.
Eh?
Unajua kuna kitu kingine sijasahau bado.
Eh. Eh.
My principal was there in high school told me that I put more effort in high school so that I can go and rest in university.
Eh. Hapana. Hiyo nayo huko hakuna kurest bwana.
Aje sasa. Sasa aje unasoma.
Huko hakuna kurest. Huko hakuna.
Nilisikia watu hata hawaandiki notes.
Ai, huku ukose kusoma. Ai, huku noma. Kuna kitu inaitwa supu. Wewe sikia supu.
Supu ya ng'ombe ama ya mbuzi?
Supu ya ng'ombe hapana. Supu ya ng'ombe.
Ya nyama gani? Ya nyama gani?
Hiyo utaijua. Hiyo huwa nafanya ukifail mtihani.
Ati nikifili mtihani?
Eh? Kikosa kusoma ufail.
Unajua mimi nashangaa.
Inakuwa kali. Bro, usiwahi jaribu kufanya supu.
Eh?
Ni kali.
Ai.
Serious, ni kali sana.
Unajua nashangaa aje third year hapa anaweza anasoma, unaandika notes, unaandikia nani?
Ah. Huku hakuna mtu anakuuliza kama umeandika notes.
Eh.
But the moment umeanguka mtihani ndio utajua kwa nini ulikuwa unaandika notes.
Ah, mimi siwezi andika notes buda.
Ai, si lazima. Huku ni starehe. Hata class kwa lazima uende.
Si hadi mimi saa hii ni mwezi ya pili, sijawahi attend class.
Mwezi ya pili, first year amejaa attend class.
Sija attend mimi.
Au nakuhurumia.
Eh? Aje sasa.
Mwezi ya pili.
Si nilisikia hakuna shida kuenda class is optional.
Hapana, si optional. Ukifanya mtihani unaangalia mtu 75% attendance. Na already wewe ushapitisha.
Lakini hiyo
So wewe sababu mambo ya mtihani, anza kudifaa.
sio issue.
Anza kudifaa.
Hiyo sio issue.
Eh.
Lakini kitu kingine, hebu niambie principal anakaa wapi?
Eh. Principal.
Eh.
Principal tena, huwa kunanga principal.
Wacha.
Kuna vitu zinaitwa VC.
Hiyo ni nini na?
VC, Vice Chancellor.
Vice Chancellor?
Eh.
Sasa huyo ndio mwenye hii shule?
Aya, sasa huyo ndiye amesimamia.
Oh, eh.
Eh.
Sawa, ofisi yake iko side gani?
Huku ofisi yake iko pale. Hiyo sasa ukiteremka hivi na MPH unaweza pata ofisi yake.
Wapi hapo?
But sasa unaweza maliza hii mwaka yote bila kumuona. Hangi shule.
Hai. Na sasa nani huwa ana address?
Eh. Hata unaweza muona mara mbili, utamuona tu siku mlifanyiwa matriculation.
Hiyo nini?
Ah?
Matriculation sasa.
Wakati wa orientation, na huyu kitu inaitwa matriculation.
Hiyo siku bwana sikuwa. Nilikuwa nimelala hostel bwana.
Chukua. Ai, aje sasa.
Eh, huko hostel bwana.
Sasa hiyo matriculation ndio huwa mnakuja mnaintroducewa kwa shule.
Eh.
Mnaonyesha kwa ma VC, ma DVC.
Eh. Eh.
Then sasa unaweza muona hiyo siku na graduation peke yake.
Kumbe huku ni starehe.
Eh, huku ni starehe huku.
Na sasa wewe unaishi wapi?
Mimi naishi nje.
Nje sasa aje? Nje ya shule hapo?
Nje ya shule huko.
Hai.
Na rent huko.
Kwani wewe ni mwalimu?
Hapana, si mwalimu, huku unaishi venye unataka.
Wewe uko ya? Wewe uko ya?
Mimi niko 3.1.
Hiyo nini?
Hiyo ni ya 3 semester 1.
Oh, sasa sasa mimi niko wapi?
Huko hakuna mambo ya tano. Wewe uko 1.1.
Yangu ni ngapi? 1.1.
Ya 1 semester 1.
Ya 1 semester 1.
Si term 1, kwa kunanga term 1.
Mbona mimi niliambia babangu tuko term 1?
Hapana, ulimdanganya.
Kwani hii inakuwa na term ngapi?
Aje sasa. Huko hakuna term.
Nini?
Huko inadepend kwa yenye unafanya.
Eh.
Kuna mtu ako na semester tatu kwa mwaka.
Eh.
Kuna mwingine ako na mbili. Sasa kama unafanya kozi gani?
Mimi nafanya microbiology.
Ah, sasa wote utaenda semester tatu. Sasa utaishi huku sana wewe.
Tatu. Hai.
Mwaka mmoja itakuwa niko na semester tatu yako.
Wacha.
Serious?
Mbona mkuu unanishtua?
Si kushtua. Si kushtua.
Sasa na nikuulize, sasa tutafunga shule lini?
Eh. Mm. Huku funga lazima kwanza mfanye main exam.
Main exam. Unajua mimi sijapata kazi.
Hujafanya CAT?
Eh, si nilisikia ni optional.
Hapana.
Eh.
Hiyo ni compulsory CAT. Kama hujafanya CAT, main exam utafanya nayo pia.
Hai, mkuu.
Eh.
Mkuu.
Niambie.
Unajua huyo jamaa tunakaa naye hapo hostel alikuwa ananiambia kazi alipata tu.
Eh, huyo hata huyo alijaribu. Alipata tu kuliko kosa kufanya.
Unajua mimi niliona hiyo kitu nimeelewa.
Huku kupita ni rahisi. Just need only 40%.
40%.
Sasa kama ungefanya CAT 120, utashinda kutafuta 20 kwa main exam ni out of 70.
We, unajua inaweza kuwa ngumu.
Hapana, si ngumu. Wewe tusoma, tia bidii tusome. Ukikuja huku usianze kudanganywa na watu.
Buda, unajua ni kama nitahama.
Eh? Hapana, huwezi hama saa hii. Already ushalipa.
Tuame bwana, tuende tukae na wewe. Mimi niko na pesa.
Hapana, hapana, na hiyo haiwezi.
Oh, cheki nikuulize.
Already tushalipa pesa zako huko.
Sikia hii buda.
Ah.
Unajua babangu ameniwekea 50K kwa M-Pesa saa hii.
Ah. Ah.
Si tuame niende nikae na wewe.
Hiyo weka vizuri hiyo.
Ai, hadi hiyo pesa ni mingi, hiyo pesa ni mingi.
Huwezi hama saa hii. Hiyo pesa si mingi. Huku kuna kitu nataka kuinama.
Ai, kuinama tu hiyo ni kitu rahisi bwana.
Rahisi.
Ama hiyo ni ngapi unasema?
Hapana, hiyo sio rahisi.
Eh,
Utakuja kujua si rahisi.
Aje sasa.
Ni ngumu sana.
Kuinama ni nini sasa?
Kuinama.
Si kuinama tu ni nini ama ni gani unasema?
Si hiyo.
Ni gani?
Wewe utaona, utajionea mwenyewe kuinama ni nini huku tu.
Eh. Sawa, unajua vile tutafanya?
Utaona na experience.
Unajua vile tutafanya?
Mm.
Juu sasa utanipea namba yako ndio tuorganize vile nitahama hata kama ni usiku, unajua watu hawataniona.
Ah. Hapana, huwezi hama usiku.
Hai.
Namba naweza kupea but kwangu huwezi hama usiku.
Nitahama lini?
Huku kule huku kuna security officer, so huwezi hama hivi.
Hai.
Already ushalipa pesa yako huko.
Hiyo pesa ni kidogo. Si 3000 huko.
Si kidogo.
Eh, niko na 50K.
Ni mingi.
Utakula hii pesa bwana. Eh?
Utajua ni mingi sana.
Kwani wewe hutaki pesa?
Hapana, mimi sitaki pesa but si ati sitaki pesa, nataka pesa but sasa mimi siwezi ku advise utoke huko.
Sasa na nikuulize, kuna kitu tuliapply inaitwa HELB. Hiyo nayo inakujanga lini?
Ah, hiyo ni jambo lenye tumeapply.
Eh.
Kama si yetu tushapata.
Hai. Na wewe sasa kama uko na pesa unasomea nini?
Tushapata. Ah?
Unasoma ufanye nini sasa?
Ai. Hiyo pesa ukikosa kutumia vizuri inaisha tu hivi. Sasa hata yangu mimi ishaisha.
Inaisha gani?
Ndio maana nasoma.
Kwani ulipeleka wapi?
Ah, hivi mimi hata siwezi kuambia nipeleka wapi. Mimi nililipa fee, nikalipa landlord pesa yake yote.
Eh. Mm. Mm.
So mimi nikabaki hivyo.
Unajua nilisikia aje?
Ah.
Nilisikia hiyo pesa hailipangi fee.
Hapana, unadanganya, unaweza lipa?
Mm. Unapiga sherehe, sisikize sasa.
Ah, sasa sherehe ukipiga sherehe umeisha.
Unaenda basi, unanunua kapombe kidogo hivi.
Ah. Hapana, hiyo ni uongo.
Eh?
Hiyo ni uongo.
Unatoa demu wako basi.
Hapana. Sasa nayo kitu zuri ukitaka kwa sababu huku ngoma kilipelekwa sherehe na mademu.
Mm. Mm. Hai, wewe unajua saa hii niko na mademu wangapi?
Huku dating ya campus ni scam.
Eh.
Hiyo ni scam.
Acha nikwambie, usiambie mtu.
Ah.
Unaona saa hii niko na fourth year wawili.
Ah. Ah.
Kwanza wawili.
Fourth year. Kai.
Kwanza mmoja nimemwekea 3K, akaniambia ni mingi.
Ah. 3K.
Eh, akaniambia ni mingi.
Eh, wake ni mingi sana.
Sasa unaona niko na mafourth year wawili na kafirst year kamoja, lakini sikapendi.
Watu huko wanateseka.
Shida iko wapi sasa?
Huku ukitaka kusurvive huku, ongopa wasichana kabisa.
Eh. Kabisa.
Ongopa kabisa.
Kwanza kuna mmoja bwana huyo fourth year bwana ananiambia ni nene.
Hawezi kukaa single. Last year, last year we had a case.
Eh.
Jamaa fulani alijinyonga.
Ai, kujinyonga nayo hiyo.
Eh, juu ya demu wake.
Ah, demu yake. Ah, ai, wacha.
Alichukuliwa na mtu.
Kwa hivyo wanaweza chukuliwa.
Serious. Eh.
Ule wako achukuliwa.
Ndio kuna kitu alichukuliwa.
Huyo demu ananipenda mguu.
Kwa first year.
Nikuletee evidence kesho.
Eh?
Tulipiga selfie hapa na yeye.
Hapana.
Unaona hivi alikuwa amenishika hapa hivi.
Selfie haimaanishi kitu. Hapana.
Wala alinishika hapa.
Hata wengine wanalala na wao.
Hai.
Acha kusema eti selfie.
Wacha.
Hmm?
Kai. Usinishtue. Lakini fanya hivi.
Serious?
Unajua anataka kutoka hapa niende hostel before afunge.
Hmm.
Si wewe ubaki tu vizuri.
Wewe tutaongea.
Mguu. Sitaongea. Namba.
Ah, sawa.